Kwamba kutumia fursa hii kuwaomba wananchi kokote kule waliko wenye changamoto ya moyo waje wapate vipimo na watambue hasa shida ni nini. Na sio tu lazima iwe changamoto ya moyo, shida yoyote ulionayo, ukifika mahala hapa wakikupima watakupa majibu sahihi ili uweze kutumia dawa sahihi badala ya kunywa dawa bila kujua nini unaumwa. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema Arusha Lutheran Medical Center imeanza kazi rasmi, na imeanza kazi rasmi katika kutoa huduma za kibobezi zinazosimamiwa na JKCI kwa mambo yote yanayohusu moyo. Na kazi hii iliyoanzishwa na profesa na daktari wetu na mkurugenzi wetu wa JKCI akishirikiana na mkurugenzi wa Arusha Lutheran Medical Center ni kazi endelevu. Imeanza kama kambi, lakini madaktari watabaki hapa kuendelea kuwahudumia wananchi wa mkoa wa Arusha na pembezoni na pembe zote, kwa maana ya kanda zote, wanaohitaji matibabu ya kibingwa ya moyo. Lakini la pili, ziko huduma ambazo zitaenda kuongezeka hapa ili kuhakikisha kwamba kila huduma bora na kubwa ambayo watu walikuwa wanaifuata Dar es Salaam basi itapatikana wapi? Arusha. Tunataka Arusha iwe senta na kitovu si tu cha kanda ya kaskazini, bali kiwe ni kitovu cha kanda ya Afrika Mashariki. Manake nchi zote wanachama wa Afrika Mashariki wanaokuja kwenye shughuli zao waje pia katika mkoa wetu wa Arusha kwa ajili ya matibabu, wakiwemo wanaokuja hapa Seliani au watakaokwenda Mount Meru. Na kwa maelekezo tu wapata sisi kwa waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa kuhakikisha kwamba hospitali zetu zote zinatengenezewa mazingira ya kuwa hospitali za kimataifa, na mojawapo itakuwepo Arusha Lutheran Medical Center, na kwa kazi hii ya upande wa moyo ambazo wamezipitia kwa muda, na nyinyi wananchi wa mkoa wa Arusha mlikuwa sehemu ya mashahidi, hasa kwa wafanyakazi. Tunao matumaini mpango alionao Baba Askofu ni mpango mzuri sana kuhakikisha kwamba watumishi wa Arusha Lutheran Medical Center wanapata haki zao na wanaendelea kuwa na morali ya hali ya juu katika ufanyaji wao wa kazi. Kwa na sisi tutashiriki katika mpango wa Baba Askofu kuhakikisha kwamba kila ambacho Baba Askofu Mollel amekipanga kitokee kwa wafanyakazi, basi wakipate na waendelee kuwa na morali ya kufanya kazi kama ambavyo wameendelea kuwa watiifu na waaminifu wakimwamini Mungu kupitia huduma wanayotoa katika hospitali hii ya hapa Arusha Lutheran Medical Center. Jambo na nafahamu ya kwamba wako wagonjwa wameendelea kutibiwa hapa, lakini leo asubuhi tumekutana na jambo la mtoto wa miaka 10 ambaye nyinyi wenyewe waandishi wa habari mmemwona, lakini alipofika hapa alionekana kama ni mtoto anayehangaika na homa, kumbe ana changamoto ya valve za moyo wake, na tayari mkurugenzi ameshampima, kashampatia dawa na anaondoka naye kwenda kumfanyia operation pale Muhimbili kwenye taasisi yetu ya moyo. Niombe tu wakina mama, ukikaa na mtoto ukaona na dalili yoyote ile, usimpe tu dawa za homa, mlete hapa Arusha Lutheran Medical Center ambapo tayari madaktari wa JKCI wapo, watampima na ikiwezekana wakibaini kuna tatizo basi watachukua hatua hapa hapa. Lakini sambamba na hilo, kuna kampeni kubwa ambayo Daktari Samia ameifanya ya kutoa 70% ya gharama za matibabu ya watoto na 30% itakuwa ni ya kwetu, wadau, wapenzi, ndugu, marafiki na jamaa, kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa maskini hata mmoja anapoteza maisha yake. Niwaombe, sisi katika mkoa tutatoa tamko letu rasmi, lakini mtu yeyote atakayepata taarifa hizi kokote kule aliko ajua kwamba tuna watoto 1500 waliofanyiwa vipimo na wakabainika wana tatizo la moyo na wanahitaji operation. Na takwimu zinasema kila watoto 100 wanapozaliwa, watoto wawili wana changamoto ya moyo. Daktari Samia ameshawekeza vifaa na gharama zaidi ya 70%. Ni kuombe mwananchi popote kule uliko katika taifa letu la Tanzania ya kwamba kampeni hii ambayo inakwenda kufanyika harambee kubwa ya kumshika mama na kumshika mkono mtoto na kuishika familia hiyo ipate faraja, usisite kushiriki. Gharama yake kwa mtoto mmoja utachangia milioni 2, milioni 4. Kwa ni kuombe, kama ukiamua kuchukua mtoto mmoja, piga mahesabu, tunahitaji watu 1500 tu katika taifa la watu milioni 60.
Watakaoamua kushika mkono mtoto huyo tu mmoja unapofunga mwaka 2024. Hebu mshukuru Mungu kwa ulinzi na baraka zake, kwa mafanikio ulionayo, kwa kusaidia japo mtoto huyo mmoja. Na anafanya kazi kubwa sana. Anafanya kazi kubwa kwenye hospitali nyingi, lakini pia tunataka na kwenye mkoa wetu Arusha afanye. Kwa hiyo sio muda mrefu nitampa jukumu hilo, na ndio jukumu anaanza nao leo, ya kwamba yeye tunapokamilisha wa madaktari kuwepo hapa, ndio kazi yake kubwa ya kubrandi Arusha Medical.
Naitwa Abdul Malik Molel ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Medicare, lakini pia ndiye makamu mwenyekiti wa Tiba Utalii Taifa. Niko hapa pia kwa kumwakilisha mwenyekiti wangu wa Medical Tourism Taifa Committee ambaye ni Profesa Mohamed Janabi. Swali lako liko very straight. Mtu anapoongelea tiba utalii, nini maana yake? Je, maana yake ni kuja kutibiwa na kwenda mbugani ama ni kumaliza kutibiwa na kupata furaha? Maana kubwa ni moja. Yeyote unayemuona anafunga safari kwa sababu ya kuitafuta huduma ya afya, na huduma hiyo ya afya akaenda kuitafuta katika eneo jingine kwa sababu ya gharama, affordability yake, ama amekwenda kufuata madaktari bingwa bobezi, ama amekwenda kufuata aina ya teknolojia na vifaa ambapo kule kwake havipo, ama amekwenda kufuata aina ya kitu ambacho ana uhakika wa security na garantia ya matibabu, basi huyo msafiri wa kufuata huduma hiyo ndio maana ndio huyo tunayemuita medical tourism. Jamani, tunaelewana?
Medical tourist.
Medical tourist. Yes. Sasa kwa Arusha, na hili ambalo ni maono ya mkuu wa mkoa wa Arusha, kaka yangu hapa Makonda, anapotaka kuleta maono ya kuifanya Arusha kuwa ni kituo cha tiba utalii katika nchi hii, kwanza ni sahihi zaidi kwa sababu tunao foreigner, wageni kutoka mataifa mbalimbali ambao wanasafiri kuja Arusha kwa ajili ya kwenda kuangalia huko mbuga za wanyama na mambo mengine, kwa mfano kupanda mlima Kilimanjaro na vitu vingine. Lakini wakiwa katika eneo hili, moja ya kitu kinachoweza kuwasababisha wakahofu wasije hapa ni swala la security yao ya afya. Ikiwa atapata ataki ya moyo hapa, kanda hii yote ya kaskazini, naongelea kuanzia Kilimanjaro, kuweka Tanga, weka Arusha, nenda Manyara, we chukua hata Singida, ukanda huu wote hakuna daktari bingwa bobezi kwenye matibabu ya moyo, hakuna. Hivyo watalii wanapokuja Arusha, kimbilio lao lote kwenye swala la security ya afya ni wanakimbilia Kenya, na wakati mwingine huanzia kufanya tourist zao Kenya, alafu wakimaliza wanakuja kumalizia Tanzania. Lakini moja ya sababu inayowafanya waanzie kule ni usalama wa security ya afya yao. Na mfahamu wengi wanaokuja umri wao miaka 40, 50 na kuendelea. Sasa mtu yoyote mwenye umri wa miaka 50 na kuendelea haangalii sana kuenjoy, anaangalia usalama wa afya yake. Sasa katika mkoa huu wa Arusha, ikiwa huna madaktari bingwa bobezi kwenye moyo, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye afya kwenye upande wa mifupa, knee replacement, hip joint, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye kansa, ukiwa huna bingwa bobezi kwenye neuro, maana yake ni moja ya sababu inayoweza kumfanya aidha Mtanzania anayeishi Arusha aamue kutoka na kufunga safari ni kuacha shughuli zake aende Dar es Salaam, kwa sababu ndiyo sehemu pekee yake ambao anaweza kupata matibabu hayo, ama aondoke aende nchi jirani ya Kenya kwa ajili ya kupata matibabu hayo. Kwa maono ya mkuu wa mkoa na ridhaa ya wakurugenzi hawa wawili, ridhaa pia ya kanisa ambalo linashikilia hospitali hii, maana yake tutaifanya Arusha kuwa ni sehemu pekee, ni mkoa wa pili utakaokuwa unaangaliwa katika taifa hili kwa madaktari bingwa bobezi baada ya mkoa wa Dar es Salaam. JKCI atakapokuwa hapa, maana yake solution ya matatizo ya moyo Imeisha Arusha. Lakini uwepo wa JKCI hapa, uwepo wa JKCI hapa, huyu ni miongoni mwa zile hospitali kubwa 4 katika taifa ambazo sisi kamati ya medical tourism tumekuwa tukizisimamia. Hapa naongelea Moi kwenye mifupa, naongelea Muhimbili kwenye upande wa figo pamoja na magonjwa mengine, ninamuongelea Ocean Road kwenye upande wa kansa na JKCI. Sasa mwenzao kitendo cha kuwa hapa, wao hawawezi kukataa kumuunga kwa sababu quality na standard ambazo JKCI ameziona Arusha ndizo hizo hizo zitakazomfanya Muhimbili kuwa hapa, Moi kuwa hapa, pamoja na Ocean Road kuwa hapa na wengine wote kuwa hapa. Kwa hiyo nakushukuru sana, niwahakikishie sisi katika kamati ya tiba utalii tutashirikiana na mkuu wa mkoa wa Arusha, na nakushukuru sana mkuu wa mkoa wa Arusha, kazi hiyo ya kufanya branding kwenye upande wa kufanya jiji hili la Arusha na mkoa wa Arusha kwa ujumla, kuleta watalii kutoka nchi za nje kwenye upande wa tiba utalii na kuhakikisha huduma.
Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete itaendelea kuwa hapa muda wote na itaendelea katika matibabu ya tiba na upasuaji wa moyo. Na sisi plani zetu ni kuhakikisha tutafunga mpaka mtambo wa cath lab siku chache zijazo katika taasisi ya moyo, kwa sababu tunaona watu wengi wa kaskazini wanakuja pale Jakaya Kikwete wakiwa tayari wamepata mshtuko ghafla wa moyo na misuli imeshaharibika kwa sababu ya kuchelewa kufika Jakaya Kikwete. Kwa hiyo tunaenda kutoa solution kwa mikoa yote hii ya kaskazini, lakini hata nchi za nje kama Kenya na sehemu zingine wawe wanakuja kwenye hospitali hii ambayo ndio itakuwa hospitali yenye kitivo maalum cha magonjwa ya moyo. Na kama mnavyofahamu, taasisi ya moyo ndio taasisi bora kwa matibabu na ya upasuaji na tiba ya moyo kwa kanda ya Afrika ni ya tatu. Kwa hiyo yale matibabu yanapatikana Dar es Salaam yatakuwa yanapatikana hapa katika taasisi yetu ya Arusha Medical Center. Kama alivyosema mkuu wa mkoa, naomba niwaambie wananchi wawe wanaitumia taasisi hii kwa sababu itawapunguzia gharama. Wengi wanatumia gharama za nauli kwenda Dar es Salaam, lakini Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anataka kuwapunguzia gharama wananchi wa kanda ya kaskazini kwa kuja hapa ili wapate haya matibabu ya moyo. Kwa hiyo wajitokeze, waje. Si hatufanyi kambi kama tunavyoendelea kufanya kambi. Taasisi hii ipo kuanzia sasa hivi, lakini majengo yaliyokuwepo hapa na vifaa vilivyokuwepo vinakidhi viwango vya kimataifa katika kutoa matibabu ya tiba na upasuaji wa moyo. Hospitali hii katika hospitali bora ambazo zinaweza kupata ubora mkubwa ambao tunaita ISO accreditation, ni hospitali hii inaweza ikapata muda mchache ujao. Na watalii kama mnavyofahamu, Arusha ndio kitivo cha watalii wanaokuja hapa. Sasa hivi watakuwa na amani kabisa kwa sababu ile health security au usalama wa afya huko sasa hivi mkoani Arusha, kwa sababu taasisi ya moyo na taasisi zingine za Moi, Muhimbili, Ocean Road nao wote watakuja, watakuwepo hapa. Taasisi ya moyo inakwenda kushirikiana na hospitali zetu kubwa mbili, moja ni ya Arusha Lutheran, lakini vile vile hospitali yetu ya Mount Meru. Watu wetu vile vile tumeshaongea na mganga mkuu pale na tulishaongea hata kabla kwamba tunataka tuanze kushirikiana kuifanya Arusha iwe kitivo cha utalii tiba hapa, na wananchi watapata, mama ntilie watauza, wenye hoteli watafanya biashara. Kwa hiyo taasisi ya moyo inaenda kufungua kuinua uchumi wa wananchi wa Arusha.
Asante. Kwa majina naitwa Dr. Goodwill Kivuyo. Mimi ni daktari bingwa wa upasuaji lakini mkurugenzi mtendaji wa Arusha Lutheran Medical Center. Kwanza kabisa niseme mgeni njoo mwenyeji apone. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuanzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii atmosphere ambayo tunayo ni kwa sababu yeye ameifanya nzuri sisi tuwe hivi. Lakini niweze kumshukuru pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu yangu, kaka yangu Makonda kwa kutenga muda na kusema atutembelee. Sisi tunaona tumetembelewa na tumeheshimiwa sana kuweza kumpokea Mheshimiwa RC. Nimshukuru Dr. Kisenge ambaye tumekuwa tukiwasiliana kwa muda na tangu tumeanza mahusiano mwaka 22 wamekuwa ni wa msaada sana katika kutushika mkono, kutupa capacity building katika utendaji wetu, lakini katika awamu hii tunaendeleza yale mahusiano na kutoa huduma zaidi ya zile ambazo tumezikuwa tukitoa mwanzoni. Kwa hiyo commitment yetu kama hospitali na watumishi wote wa Arusha Lutheran Medical Center, tutashirikiana na taasisi hizi, tutaongeza uwezo wa utendaji wa watumishi wetu, lakini nia yetu wote ni kumhudumia mgonjwa. Tumefurahi sana mtoto huyu ambaye katika umri wake wa miaka 10 amegundulika akiwa na shida. Maana yake akipata hiyo huduma leo, maisha yake yote yatakuwa mazuri na tofauti na asingegundulika leo. Tunajivunia kwamba sisi Arusha Lutheran Medical Center tutaendelea kuwa na huu ushirikiano na tayari ni kuukamilisha tu katika taratibu zile rasmi, lakini tulikuwa tunautafuta na leo hii tunafurahi kwamba umekamilika. Tunawakaribisha wote watu wa Arusha tuwahudumie, maana sisi ndio wito wetu, ndio nia yetu ya kuweza kuwahudumia wananchi wa Arusha, Tanzania, lakini na pia wananchi wa kimataifa. Ni hospitali yetu kwa sababu ya historia yake, wageni wamekuwa wakipenda kuja ili wahudumiwe hapa. Kwa hiyo hii nguvu ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameiweka, kwa kweli ninaithamini sana. Kauli yake ambayo alisema tarehe 29 mwezi wa 9 pale kanisani Kimandolu, kama watu walidhania ni ya mzaha, leo hii tuko siku ya 4 tunatoa huduma. Kwa hiyo ninamshukuru sana Mheshimiwa Makona na kushukuru mno kwa sababu kwa jamii hii ya Arusha kwa huduma hizi sasa zimeboreka zaidi. Lakini kwa wafanyakazi wenzangu wa Arusha Lutheran Medical Center wamepokea tumaini jingine jipya la utendaji katika taasisi, lakini pia na uboreshaji wa huduma katika taasisi yetu. Asanteni sana na nashukuru pia na nyie waandishi wa habari.
Naitwa Mwalimu Solomon Loshilu Sambweti, ni kaimu katibu mkuu wa KKKT Dayosisi ya Kaskazini Kati. Niseme tu